A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya salam na kumshukuru Allah na kumtakia rehma Mtume, nijitambulishe kwanza kwa watazamaji wangu katika siku hii ya leo. Ni mimi ndugu yenu naitwa Al-Akh Muhammad Kundya, na mimi ni daktari, na nikiwa daktari nikiwa na maana kwamba ni dokta kama daktari, dokta ambaye nimepita ilmu za kidaktari, lakini katika ilmu za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na udaktari wangu mimi ni udaktari wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, baada ya kupata ilmu ya kidaktari na serikali pia ya Tanzania ikanithibitisha katika hilo na kuweza kunipatia cheti hichi cha kunithibitisha kwamba mimi ni daktari kinachotoka katika Wizara ya Afya. Cheti hichi ambacho nimekipata katika Wizara ya Afya ya kiserikali ikithibitisha kwamba mimi ni daktari. Lakini kwa haya yote biidhnillahi alkarim, tumekuwa tukifanya kazi kubwa ya kuweza kufanya tiba mbalimbali za maradhi yote yajulikanayo na yasiyojulikana. Tena si Dar es Salaam peke yake, ni Dar es Salaam na mikoa yake na Tanzania na mikoa yote kwa ujumla, na kadhalika hata nchi mbalimbali tumekuwa tukifanya tiba. Na tiba zenyewe ni kama za kisayansi pamoja na tiba za maradhi ya kishaitani pamoja na uchawi. Haya yote binafsi yangu nimekuwa nikiyafanya, alhamdulillah. Lakini pia leo katika siku hii ya leo, ninaomba leo tuende tukajifunze tiba ya ugonjwa hatari kabisa wa kisukari. Japokuwa ulamaa wameuelezea kwamba ni ugonjwa katika magonjwa ya kawaida, lakini mimi naweza kusema kwamba ni ugonjwa hatari sana sana, kwa sababu una athiri kubwa sana. Na vile vile leo tunakwenda kujifunza ilmu hii ya ugonjwa wa kisukari, tiba yake kupitia mwanawachuoni bingwa ambaye si mwingine ni Ibnul Qayyim al-Jawziyya, ambaye amemsoma vizuri Mtume na kuweza kuifundisha dunia zidi ya hadithi mbalimbali za Mtume, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya mambo mbalimbali ya kitiba. Na katika muda huu wa sasa hatuwezi tukajifunza direct dawa ya kisukari, isipokuwa ni lazima kwanza tuweze kujua kwanza ugonjwa wenyewe wa kisukari. Nini maana ya ugonjwa wa kisukari? Ndugu zangu, kwa mujibu huu wa kisukari tunasema kwamba yahsulu jismu linsani ala sukari min alghadhai, mwili wa mwanadamu huwa unafyonza sukari kutoka katika chakula, lakini natijatan hadhmi taami, chakula hichi kinatakiwa kiwe kimesagwa vizuri, yani ili mwili upate kudadavua sukari na kutoa sukari katika mwili, lazima chakula, sukari katika chakula, basi ni lazima kile chakula kiwe kimesagwa vizuri. Hapa kuna kitu kimoja tunapata faida mbili. Faida ya kwanza ni kwamba sukari inatakiwa katika mwili, tofauti na baadhi ya watu ambao husema kwamba sukari ni madhara, haitakiwi katika mwili. La, sukari ni kitu ambacho kinahitajika na mwili, ila madhara ya sukari yanapatikana pale ambapo hiyo sukari inakuwa imezidi sana katika mwili, ndio inatengeneza maradhi ya kisukari. Lakini sukari ni kitu ambacho kinatakiwa na mwili kwa ajili ya mambo mbalimbali katika mwili. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili tunasema natijatan hadhmi taami, yani lazima kile chakula unachokila kiwe kimesagwa vizuri, kumefanyika digestion vizuri. Hapa tunafaidika na faida moja nzuri kabisa, faida ambayo ni kwamba inatuambia kwamba tunapokula chakula tusifakamie fakamie ovyo ovyo chakula chetu. Lazima unapokula chakula utulie, ukitafune vizuri inavyostahiki, ili chakula kinapoingia katika mwili kiende kikafanye kazi ya kutoa baadhi ya virutubisho na kuvisupply katika mwili. Mfano wake ni kama kutoa sukari. Lazima sukari hii ipatikane katika chakula ambacho kimesagwa vizuri, ndipo mwanadamu anaweza kupata sukari kupitia katika chakula hichi. Kwa hiyo faida ya pili tunapata kwamba mtu anapokula anatakiwa atafune chakula chake vizuri. Digestion nzuri inaanzia katika mdomo kutafuna, alafu ndipo inakwenda tumboni kwa ajili ya kwenda kufanyika mambo mengine tena. Lakini hilo ni jambo muhimu sana watu kuweza kulijua katika kutulia dhidi ya chakula na kukitafuna chakula chake vizuri. Lakini vile vile ulamaa wanatuambia kwamba wamtiswasihi bihaithu yantakilu biwasitati dami ila khalaya aljismi almukhtalifa. Wamtiswasihi, na vile vile kufyonzwa kwa hiyo sukari kutoka katika hicho chakula kilichosagika vizuri, kufyonzwa kwake hiyo sukari bihaithu yantakilu biwasitati dami, lengo lake ni ili sukari hii ipate kupelekwa na damu, yani damu iipeleke sukari hii ila khalaya aljismi almukhtalifa, iipeleke katika seli mbalimbali za mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo lengo la hii sukari kumbe ni kuweza kupelekwa katika seli. Kumbe sukari inapochukuliwa katika mwili wa mwanadamu, lengo lake ni ipate kupelekwa katika seli kwa kutumia damu ya mwanadamu. Kwa hiyo huo ndio mfumo unaotakiwa katika sukari. Sasa basi, hapa pia kuna kitu cha kujifunza. Tunajifunza ala, kumbe sukari ni muhimu katika mwili wa mwanadamu, na umuhimu wake ikiingia ni moja kwa moja inapelekwa katika seli. Je, swali la kujiuliza, inapochukuliwa sukari na kupelekwa katika seli ikafanye nini kule katika seli? Majibu ni kwamba tunayapata hapa hapa. Tunaambiwa kwamba liyustamila fi intaji taqa, lengo la kuchukuliwa sukari hii na ikapelekwa katika seli, lengo lake ni kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya kutia nishati. Kwa hiyo tunajifunza kwamba funzo lingine muhimu ni kwamba kumbe sukari ya mwanadamu kazi yake katika mwili wa mwanadamu huwa ni kutia nishati katika mwili. Hapo tunapata kujua kumbe mwanadamu ili mwili wake upate kuwa na nishati, mwili upate kusurvive, mwili upate kuchangamka, atembee, atoke huku aende kule, azunguke, akae vizuri, mwili wake upate kufanya kazi za hapa na pale. Kumbe lazima unatakiwa uwe na nishati, na nishati hii ni umeme, umeme ambao unapatikana katika sukari. Kwa hiyo hapa ndipo unajifunza kumbe sukari katika mwili ina umuhimu wake, lakini inatakiwa ipatikane kwa kiwango cha kawaida, isizidi. Ikizidi itakuwa madhara, na ikipungua vile vile itakuwa ni madhara vile vile, kwa sababu haitaweza kufanya kazi vizuri katika seli, iwe katika hali ya kawaida. Sasa je, hii sukari ambayo inakwenda kutia nishati, maana yake umeme. Hapa tunatoa mfano, ni sawasawa na nyumba inapokuwa ina umeme, mwanadamu atachajisha simu, mwanadamu atatazama TV kwa sababu umeme umewaka, atafanya kila kitu, atapata mwanga na atafanya mambo yote yanayosababika kutumika umeme. Lakini nyumba inapozimika umeme uvuvu, maana yake huyu mtu hawezi kuchajisha simu, hawezi kutazama TV, hawezi kusaga juisi katika blender, hawezi kuwasha taa, hawezi kufanya lolote litakaloweza kusapotiwa na umeme. Na kwa hali kama hii, maana yake huyu mtu atalazimika kufeli katika mambo yake yote, na nyumba hii ikiwezekana, kama umeme utakuwa umeshindikana kabisa kuwaka, huyu mwanadamu yuko tayari hata kuhama nyumba hii, kwake yeye itakuwa ni kama gofu, kwa sababu ni mtihani sana. Lakini kwa namna nyingine tena, hata umeme unaopatikana katika mwili, ukikosekana umeme katika mwili au hii nishati katika mwili, mwanadamu kutembea kwake itakuwa shida, mwanadamu kufanya shughuli zake itakuwa shida, mwanadamu hatokupata joto zuri katika mwili wake, mwanadamu hatofanya kazi zake, atabaki tu kama mtu ambaye ni toi au kama dude ambalo ni sanamu sanamu, lipo lipo tu, halina uwezo wa kufanya chochote kwa sababu umeme umekosekana katika mwili.
Manake umeme unapopatikana katika mwili unaamsha figo ifanye kazi, bandama lifanye kazi, unaamsha maini yafanye kazi, unaamsha ubongo ufanye kazi. Mwili wa mwanadamu ili ufanye kazi katika mustawa mzuri na hali nzuri iliyokuwa safi, lazima nishati ipatikane katika mwili wa mwanadamu, ambayo nishati hii inapatikana katika sukari. Na ndio maana tukasema kwamba sukari ni kiungo muhimu sana katika mwili wa mwanadamu kuliko hata watu wanavyofikiria. Japokuwa baadhi ya watu huichukia sukari na kusema inatudhuru, inatuletea madhara. Hapo tunasema wewe chukia tu kuzidi kwa sukari kwa sababu ndio kumekudhuru, lakini sukari yenyewe inahitajika sana katika mwili wa mwanadamu ili kuweza kumtengeneza mwanadamu akae sawa na kufanya mambo yake yote na viungo vyake kuweza kufanya kazi zote. Lazima ipatikane sukari iende ikatie fi intaji taqa, kutia nishati katika mwili wako. Kwa hiyo hiyo ni funzo lingine ambalo tunakwenda kujifunza kwa faida ya sukari katika mwili wa mwanadamu. Ulamaa wanatuambia wayutabaru hormonu al-insulin. Sasa kuna homoni ambayo inatambulika kama insulin. Homoni hii ulamaa wanasema, mabingwa hawa wa kisayansi ya Mtume wanasema walladhi tufrizuhu ghuddatul binkiriyas, homoni ambayo inatoka katika kiungo kinachoitwa kongosho. Hii homoni ya insulin inatoka katika kiungo kinachoitwa kongosho. Mwanadamu katika viungo vyake ana kitu kinaitwa kongosho. Hii kongosho kazi yake kubwa ni kufua homoni ya insulin. Homoni ya insulin na yenyewe pia ina kazi zake ambazo tutazijua hapa kadri tunavyozidi kuendelea na darasa letu. Tunasema kwamba hii homoni hii inayotoka katika kongosho wanasema almunadhama arrais almustawa alglukozi fi dami. Kazi yake kubwa homoni ya insulin ni kudhibiti na kubalance sukari inayopatikana, sukari ya glucose inayopatikana katika mwili wa mwanadamu. Yani homoni ya insulin kazi yake kubwa ni kuidhibiti sukari ipate kukaa sawasawa na ipate kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani katika hali ya usawa bila kukosea njia na wala bila kuacha njia yake, itoke sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Kazi hii inafanywa na homoni ya insulini. Hiyo ndiyo kazi maalumu inayokwenda kufanya katika mwili wa mwanadamu. Lakini vile vile wayalabu hadha alhormon dawran minhuma fi idkhali alglukozi ila alkhalaya. Kadhalika hii homoni kazi yake kubwa yenyewe inacheza katika hali ya kuchukua tu sukari ya glucose na kuipeleka katika seli za mwanadamu. Kuchukua sukari ya glucose kuipeleka katika seli za mwanadamu. Seli inahitaji sana sukari. Kwa sababu gani? Fi intaji taqa, ili mradi iweze kutia umeme katika mwili wa mwanadamu. Hapo pia nataka nikwambie kitu kimoja kwamba seli pia vile vile na yenyewe ikiwa inakosa kupata sukari ya kujitosheleza, seli itajitengenezea mazingira ya kuchoka. Seli itachoka, na seli ikichoka, maana yake utakuta unaumwa maradhi yasiyoeleweka, ukosefu wa nguvu katika mwili, kutokufanya mambo yako vizuri yanayostahiki, na baadhi ya maradhi yasiyoeleweka eleweka, na wakati mwingine hata kupata choo kwako kinakuwa ni kigumu, choo chako kinakuwa kinasumbua. Wakati mwingine mtu akiingia chooni anaweza akatumia muda mrefu kwa sababu choo kinakuwa ni kigumu kupatikana. Na mbali na hilo, vile vile ukipata choo chako kuwa kigumu, basi hali hii inakwenda kukusababishia tena maradhi ya bawasiri. Na maradhi ya bawasiri pia yakikutawala zaidi huenda kukusababishia tena maradhi mengine. Kwa hiyo unaweza ukapata tatizo moja tu, alafu tatizo hili likakuletea maradhi takribani 7 mbele yenye kukuletea madhara makubwa na athari kubwa katika mwili wako. Kuna haja kubwa ya kuitumia sukari kwa mustawa unaotakiwa, na kuna haja kubwa ya kuitambua sukari kwamba ni kiungo muhimu katika mwili wa mwanadamu, lakini sukari hiyo isizidi na wala sukari hiyo isipungue. Kadri tutakavyokuwa tunazidi kulitoa darasa hili, watu watapata kujua nini makusudio ya somo hili na kuweza kujifunza katika hali ya kuweza kujitafutia tiba maalum. Lakini pia Ifahamike zaidi kwamba ulamaa wanazidi kutuelezea kwamba wal insanu yusabu bisukari, mwanadamu hupatwa na ugonjwa huu wa kisukari. Hapo sasa nataka ujue nini kinachosababisha wewe kupatwa na maradhi ya kisukari, maana tushaeleza umuhimu wa insulin katika mwili wa mwanadamu, umuhimu wa kongosho katika mwili wa mwanadamu, umuhimu wa sukari kwa kiwango kikubwa katika mwili wa mwanadamu. Hapo tumejifunza kitu, kila mtu atapata kutambua, ala, kumbe sukari ni muhimu, kumbe sukari inatakiwa, kumbe mwili wangu unatakiwa usikose sukari. Lakini swali la kujiuliza, kwa nini sasa watu wanaumwa ugonjwa wa kisukari? Hapa ndipo kwenye maswali, hapa ndipo kwenye kuweza kutafakari, hapa ndipo kwenye kuweza kutambua nini sababu ya ugonjwa wa kisukari. Ndio hapa tunajifunza na kusema kwamba wal insanu yusabu bisukari, mwanadamu hupatwa na maradhi ya kisukari natijatan ajzi lbinkiriyas an ifrazi hormonul ansulini. Mwanadamu hupatwa na maradhi ya kisukari kwa sababu kongosho la mwanadamu limeshindwa kutoa homoni ya insulin. Kongosho lako likishindwa kutoa homoni ya insulin, basi ni vyovyote vile lazima uumwe kisukari. Insulin ikikosekana katika mwili wa mwanadamu, hapo ndipo unamkuta mgonjwa wa kisukari. Mtu anaanza kuumwa kisukari kwa sababu ya ukosefu wa insulin ambayo inaletwa na kiungo kinachoitwa kongosho. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wanasema au ifradhihi bikimiatin ghairu kafia, au kongosho kutoa insulin, lakini insulin ambayo inayotoka pale inakuwa ni ghairu kafia, sio insulin yenye kujitosheleza. Insulini ile inakuwa iko chache. Hapo kwa vyovyote vile insulini hii haiwezi ikafanya kazi nzuri ya kuitoa sukari katika chakula na kuipeleka moja kwa moja katika seli. Hii itakuwa ni changamoto. Kwa hali kama hii, inamlazimu mwanadamu huyu apatwe na maradhi ya ugonjwa wa kisukari. Hii ni aina ya pili ya mtu kuweza kupatwa na maradhi ya kisukari. Lakini vile vile ifradhihi bikimiatin ghairu kafia au ghairu faala, au kongosho hili kutema insulin, insulin ambayo inakuwa mfu au insulin inaikuwa ghairu faala, insulin ambayo haiwezi kufanya kazi, yani imeshakufa. Ukitoa insulin, yumkinu ikawa wapo watu baadhi wanakwenda kuchoma sindano za insulin kwa sababu ya kumtengenezea insulin ili ikafanye kazi, lakini insulin hii inakuwa ni insulin ya nje, sio insulin yake ya asili. Wanachoma kila siku sindano za insulin. Kwa sababu gani? Vipimo vya kidaktari vinaonyesha kwamba insulin yake haifanyi kazi au insulini yake ni ghairu kafia, haijitoshelezi, sio nyingi, kwa lazima aongezwe na insulini ya nje ya sindano ili iende ikafanye kazi ya kuweza kutoa sukari katika chakula na kuipeleka katika seli za mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo insulin ikiwa ni ghairu faala, haiwezi kufanya kazi, ili huyu mwanadamu apate kuishi ni lazima atengenezewe mfumo wa kuwekewa insulini. Ndio pale mtu anakwenda kuchoma sindano za insulin. Ukiona mtu anafanya hivyo, maanake insulini yake haitendi kazi ipasavyo. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya sababu kubwa za kumfanya mwanadamu awe na ugonjwa wa kisukari na aweze kudumu na ugonjwa wa kisukari. Na ndio maana hapa katika upande wa tiba, katika kujitibia, lazima utibu mambo matatu. Utibu kukosekana kwa insulini katika mwili wa mwanadamu, au utibu kupatikana kwa insulini iliyokuwa chache katika mwili wako, au utibu kupatikana kwa insulini isiyofanya kazi. Kwa tiba mwanadamu unayokwenda kuitengeneza, tiba yako iwe ni tiba ambayo itakwenda kutengeneza insulin, itakwenda kutibu insulin isiyofanya kazi au insulin isiyojitosheleza au insulin isiyopatikana. Hapo sasa chakata akili yako, umiza kichwa chako, uhakikishe unapata tiba yenye kutengeneza mfumo kamili wa kuiweka sawa Insulin, hapo mwanadamu atapata kusurvive vizuri, japo hata kongosho linapataga madhara, lakini ni kwa mara chache sana, tofauti na masuala kama ya insulini. Na tiba nyingi, mathalan leo tutakwenda kufundisha tiba ya kisukari mujarab kabisa, nzuri, isiyokuwa na mashaka, lakini tiba hii iko safi na salama. Tiba hii wakiitumia watu biidhnillahi alkarimu wanaweza kupona, lakini kwa kufuata pia na masharti vile vile ya tiba hii. Na mimi binafsi alhamdulillah, katika vitu ambavyo namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, nimekuwa binafsi nikiitoa tiba hii ya kisukari takriban sasa hivi huu ni mwaka wa pili sasa naendea tangu nimeanza rasmi kuitoa tiba hii ya kisukari. Nafikiri ni mwaka jana, huu ni mwaka wa pili tangu nimeanza kutoa tiba ya sukari. Kila niliyempatia dawa zangu za sukari, nashukuru Allah, wallahi kila mtu aliniletea majibu mazuri, haswa nikienda kama Zanzibar huko wapo wagonjwa wengi waliotumia dawa zangu za kisukari, na mikoa mingi ya Tanzania, na dawa zangu zimekuwa zikienda nje ya nchi kama Amerika zimekwenda dawa zangu. Dawa hizi zimekwenda sana katika nchi za Arabuni, haswa Omani zimeingia sana, japokuwa kwa uchache Dubai na Qatar, lakini Omani sana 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 dawa hizi zimeingia na zimewasaidia watu wengi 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 sana biidhnillahi alkarim. Na Omani kwa nini zimeingia sana? Kwa sababu ni nchi ambayo mimi binafsi nimekuwa nikienda pia mara kwa mara kwenda kufanya kazi zangu za tiba, na nafanya tiba mbalimbali, na tibu watu wenye matatizo ya mashaitani wa kijini, watu wenye matatizo ya matezi dume, watu wenye matatizo mbalimbali, kwa sababu mimi ni daktari ambaye nimemsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisikia daktari uelewe kuna mtu daktari na kuna mtu muuza dawa. Ukisema muuza dawa, muuza dawa anaweza kaa yeye anauza dawa tu, lakini sio dokta. Dawa zake akakupa tu akakwambia kajitibie, lakini hakuelezi chochote wala hakupi masharti yoyote. Huyu tunamuita ni muuza dawa. Lakini dokta anapokupa dawa lazima akwambie unapotumia dawa hii usile kitu fulani, epuka kitu fulani, jihadhari na kitu fulani, kaa katika mkao huu. Alafu daktari huyu au daktari huyu anakuwa mara kwa mara anakuuliza, vipi hali yako leo, umeamkaje, dawa umetumia, umekula nini, umefata masharti yale nilokupa, umefanya hivi na vile. Huyu ndio tunamuita daktari. Maana ukisomea elimu ya kidaktari lazima ujue kumlea mgonjwa wako hata kama hayupo sehemu ulipo. Unatumia simu na kuweza kujua ripoti zake na taarifa zake, anaendeleaje katika maradhi yake. Huo sasa ndio udaktari. Wagonjwa wangu mimi ninaowatibia kisukari huwa lazima niwapigie simu mara kwa mara kupata kujua hali zao wanavyoendelea, na kama kuna sehemu wanakosea nipate kujua niwarekebishe vipi. Na wakati mwingine huwa ninawauliza leo umekula nini, na ikibidi namwambia mtu nipigie picha nirushie kwenye WhatsApp nione chakula unachokula katika siku hii ya leo, ili kujiridhisha na kuthibitisha kwamba huyu anafata masharti kweli, na vile vile niweze kuwa nimeitoa dawa yangu sehemu sahihi na ifanye kazi sahihi, kwa sababu sipendi mimi kuonekana nimefanya kitu alafu kikaenda tofauti na usahihi wake. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali halisi. Kwa hiyo sasa ipate kufahamika kwamba insulin ikiwa haijitoshelezi, huyu mwanadamu atapatwa na maradhi ya kisukari vyovyote itakavyokuwa, ni lazima ataumwa kisukari. Lakini kadhalika insulin hii hapa, niliwahi kumsikia mtu mmoja, walillahi alhamdu, nilifurahi sana, alizungumzia mambo haya, nikasema huyu kaingia mule mule kwa Mtume. Mtu mmoja ni daktari mzuri mashallah, anaitwa Doktor ama Dr. Muhammad Janabi, bila ya shaka atakuwa anapatikana katika hospitali ya Muhimbili. Nilimsikiliza klipu yake moja, alinirushia rafiki yangu kutoka Omani, nikamsikiliza vizuri, nikasema alhamdulillah, madaktari ndio hawa na hawa ndio madokta to Muhammad Janabi. Nikawa mpaka na tamaa na hamu ya kutamani kutaka japo nikutane naye, japo nipeane naye mikono, kwa sababu nilifurahi alichokizungumza kilikuwa ni cha kidaktari katika udaktari wa kizungu, lakini maelezo yake yaliingia mule mule kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikatamani hata nikutane naye, nimpe hongera yake, nimpe mkono, lakini ndio utampata wapi? Mtu mkubwa, daktari wa hospitali kubwa ya kiserikali Muhimbili, wapi utampata? Nikasema Muhammad Kundya tulia, Muhammad mwenzako Janabi huwezi kumpata mpaka Mungu mwenyewe atake. Aidha ufanye dua sana, yeye aende peponi na uende peponi, mkakutane peponi, itakuwa kheri zaidi, au muombe Mungu akukutanisheni hapa hapa duniani. Hii inakuwa ni baraka na ni kheri zaidi insha Allah. Lakini Kwa hali kama hii tunakwenda kusema kwamba irtifaa nisbat asukari alglucose, inanyanyua sukari ya glucose, ukosefu wa insulin iliyojitosheleza vizuri fi dami, katika damu. Vipi? Bihaithu yataadda almustawa tabi'i, kiwango cha sukari kinakuwa kingi sana, kinakuwa juu sana kupita kiwango cha asili ya mwanadamu kilivyokuwa, au kipita kawaida ya sukari inavyotakiwa iwe. Na kawaida ya sukari inavyotakiwa iwe, kawaida yake ni ipi? Wanasema walladhi yatarawahu ma baina 120 ila 80 mulagham, ni baina ya kiwango cha 120 mpaka 80. Hichi ndicho kiwango kizuri cha sukari ambacho kinatakiwa kudili katika mwili wa mwanadamu. Nje na hapo, sukari itakuwa imenyanyuka sana na itakuletea madhara makubwa sana. Tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na balaa kama hili, na tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na madhara na matatizo kama haya. Na ndio maana biidhnillahi alkarim, mimi binafsi huwa napenda kushare na watu, kushauriana, na mara nyingi wananitafuta katika simu yangu, na hata kama wewe utakuwa unatamani kutaka kuongea na mimi na kutaka kujua mambo mengi, basi utanitafuta katika nambari ya simu ya 0713 0713 52 19 44. Hii ni namba yangu ambayo inapatikana kwenye WhatsApp na katika hali ya kawaida. Ukiwa nje ya nchi utaweka kodi namba ya +255 alafu utamaliza na namba hiyo. Lakini kadhalika, kwa kumalizia, tuseme ni kwamba maradhu sukar au sukari, maradhi haya ya sukari au hii sukari ambayo ni maradhi minal amradhi shaia, ugonjwa huu ni maradhi haya ni katika maradhi ya kawaida, ni maradhi ya kawaida, maradhi ambayo yusibu hawali 30 milioni insani fil alam, maradhi haya yanawasibu watu milioni 30 katika dunia. Huu ni utabiri uliowekwa na ulama wanawachuoni waliomsoma Mtume ndani ya sayansi ya Qur'ani. Wanasema milioni 30 watu wanaweza kusibiwa na sukari. Na leo utabiri huu umejulikana na ni sahihi kabisa, watu mamilioni ya mamilioni wana matatizo ya kisukari. Lakini wakasema wakathiru minhum la ya'lamuna annahum musabuna bihi, lakini wengi katika wengi hawatambui kwamba wao wanasibiwa na maradhi ya kisukari. Watu wengi hawajui kama wana kisukari. Ndio pale nilipokuwa nimemsikiliza yule mwamba ambaye Sheikh Muhammad Janabi, daktari huyu, anasema kwamba kuna kitu kinaitwa insulin resistance. Hii ni mwanzo wa kuumwa kisukari. Yaani unapopatwa na insulin resistance ni mwanzo wa kupatwa madhara ya kisukari. Hapo sasa wewe unakuwa hujui kama tayari kisukari kimekwisha kuanza, lakini tayari wewe kisukari unacho. Sasa watu wengi, wakathiru minhum la ya'lamuna annahum musabuna bihi, watu wengi katika dunia wana sukari na hawajui kama wao wana sukari. Lakini mtu unakuta akiumwa tu kidogo vijimaradhi, akiona dalili fulani fulani tofauti tofauti, anakimbilia kupima malaria, anakuta hamna typhoid, hamna UTI, hamna. Mwisho wa siku anakwenda kwa waganga wa kienyeji, anawaambia nimelogwa, nataka mnitazamie. Akitazamiwa anaambiwa amelogwa, anaanza kutengenezewa fitna. Huu ni mtihani, lazima upime kisukari, mapresha, pima maradhi yote, alafu ujue wewe una tatizo gani. Usikimbilie katika mifumo ya kulogwa tu. Kama kulogwa basi tunatibu sana, sisi ni madaktari. Na wewe ukija kwangu mimi ukaniambia nimelogwa, lazima mimi nitakufanyia uchunguzi wa kina kulingana na elimu niliyokuwa nayo mimi, nijue umelogwa kweli au una maradhi ambayo yameshindwa kutambulika katika mwili wako. Yapo maradhi ambayo hata yakipimwa hayaonekani, lakini ndio yanaanza na yanakusumbua. Kwa lazima tuwe makini. Na hata madaktari pia wenzangu, nataka niwaeleze kuwa makini. Sio kila anayekuja akikwambia mimi nahisi nimelogwa umpelekee hivyo hivyo kalogwa. Mimi nahisi nina majini umwambie hivyo hivyo na majini. Vipo vipimo ambavyo tunatakiwa tuelekezane. Kuna kitu kimoja ambacho kinaitwa al-akhlatul arba. Wewe daktari ukiwa unasoma elimu ya tiba ya Mtume lazima ujifunze al-akhlatul arba, ambayo kuna damawia, saudawia, safrawia na balghamia, ambayo tukisema safrawia hii tunaita harun wa yabis, alafu kuna bardun wa yabis, alafu kuna haru rutabi na kuna bardu rutabi. Hivi vitu daktari akivielewa vizuri, basi ataweza kuwatibia wagonjwa wake vizuri kabisa pasipokuwa na hesabu yoyote. Atamtibu mgonjwa kisayansi na vile vile atamtibu mgonjwa katika hali ya kumwondolea mashaitani na uchawi. Lakini mwisho kabisa tunasema kwamba ni kwamba watu milioni 30 wanaweza kupata ugonjwa japokuwa wao wengine hawajui, lakini wayakunu jismul maridh batian, mwili wa mwanadamu huwa unafanya taratibu taratibu sana, fi istimali sukari lglucose, katika kuifanyia kazi sukari ya glucose iliyokuwa katika mwili. Kwa hali kama hiyo, kwa kuwa inafanya kidogo kidogo kwa mustawa wa kidogo kidogo, basi fayazidu maadali lglukozi fi dami, hupelekea sukari ya glukozi kuzidi sana katika mwili na kuleta madhara. Lakini Mungu kwa kulitambua hilo, Mungu akakuwekea kiungo muhimu kabisa ambako inasemekana kwamba tunasema hapa wataturahu lkuliyatani juz'an min as-sukari zaid fil bauli. Mungu akukuwekea kitu kinachoitwa figo, ambalo figo hili kazi yake ni kupunguza sukari iliyozidi kwa kutumia njia za mkojo, lakini vile vile wa fil halati alhadati min ad-da'i sukari, na vile vile katika hali mbaya inayosababisha maradhi ya kisukari, ambako pia la yastafidu jismu almaridh, mwili wa mwanadamu unakuwa haupati faida minadahani au minaduhuni, kupitia katika mafuta yake ya asili, walburutini bisurati tabiia, walburutini pamoja na protini kwa mfumo wa asili ya mwanadamu huyu. Kwa hiyo naomba ifahamike wazi, ili upate protini ya kutosha, upate mafuta mazuri yaliyokuwa katika mwili wako yafanye kazi ya kutosha, ni lazima mwili wako uweze kufanyiwa kazi pia na kiungo kinachoitwa nini hii? Kinachoitwa nini? Alkuliatani, figo. Hii pia inaweza kukutengenezea mwili wako upate kuwa safi na salama. Binafsi sipendi kuwa msemaji sana, japokuwa nimekwisha sema sana. Naomba iishie hapo kwamba umefaidika na maradhi haya. Tutakuwa tuna mada part 2 ambaye hii itaelezea kisukari. Kisukari kimegawanyika katika mafungu makuu mawili. Kuna nauani, njia mbili au mafungu mawili ya kisukari. Kuna kisukari hichi tulichokizungumza, lakini pia kuna kisukari kingine ambacho mwanadamu anakuwa amezaliwa nacho. Hichi nacho tutakizungumza, lakini tiba zake ni hizi hizi ambazo leo nakwenda kukufundisha. Tiba zake ndiyo hizi, yaani kiwe cha kuzaliwa, kiwe kisukari kimekupata katikati ya mambo ya kula kula vyakula, basi tiba yake ni moja. Ipi hiyo? Hapo sasa nisikilize kwa umakini kabisa uliokuwa mzuri. Jambo la kwanza, unapokuwa na matatizo ya kisukari lazima ubalansi chakula chako. Ukwepe kile chakula ambacho kinaingiza sukari nyingi katika mwili, alafu ule kile chakula ambacho hakiingizi sukari nyingi katika mwili. Ni chakula kipi kinachoingiza sukari nyingi na kisichoingiza sukari nyingi? Vipo vyakula takriban zaidi ya 21 vinavyoingiza sukari kwa sana, na vipo vyakula zaidi ya 21 visivyoingiza sukari kabisa katika mwili na ni vyakula salama. Haya yote hatuwezi kuyazungumza hapa kwa sababu kipindi ni kifupi, muda hauwezi kutosha, na insha Allah Mungu akipenda, pengine tukiwasiliana kwa yoyote ambaye atakayeweza kuwasiliana nami, naweza kumsaidia haya yote na akajifunza. Lakini vile vile kwa hali kama hii, naomba ujifunze tiba hii mujarabu kabisa ya kisukari, na ifahamike wazi kwamba tiba za kisukari zimegawanyika katika aina tano. Aina tano. Ukishindwa tiba moja, nenda ya pili. Yani hii wameweka hivi ni kwa sababu ya sehemu na sehemu zake. Pengine Tanzania kuna dawa fulani utakuwa huwezi kuipata, basi dawa hii uende katika tiba fulani utaweza kuipata kwa sababu ya nchi yako inaweza kutumia viungo fulani, nchi hii inaweza kutumia vitu hivi. Kwa tiba za kisukari zina aina takriban tano kwa mujibu wa mafunzo ya ulamaa wa kitiba katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa nataka nikufundishe leo tiba ya kisukari ukajitibu mwenyewe nyumbani kwako, wala usipate tabu. Lakini ukiona huwezi kutengeneza madawa yatakushinda, unatamani mimi mwenyewe daktari nikutengenezee kwa mikono yangu, ruksa pia vile vile unaweza ukaniona nikakutengenezea dawa, kwa sababu dawa za kisukari ninazo na zinatumika katika mimi na ninawapa wagonjwa wangu, na nina wagonjwa wengi sana wa kisukari ambao mimi nawatibia biidhnillahi alkarim. Tafuta dawa inaitwa Asalikha. Tafuta dawa inaitwa Asalikha. Hii ni dawa nzuri sana katika maradhi ya kisukari. Hiyo ni dawa ya kwanza, Asalikha ni dawa ya kwanza. Lakini dawa ya pili inaitwa Kurfa. Dawa ya pili inaitwa Kurfa. Zingatia, dawa inaitwa Kurfa. Hii ni dawa ya pili katika dawa za sukari. Lakini dawa ya tatu inaitwa nini ile? Inaitwa nini ile? Ipo ile dawa inaitwa, Mtume kaielezea sana, inaitwa sufa nyeusi. Sufa nyeusi. Hakikisha unafanya jitihada za kuipata sufa nyeusi. Ni dawa moja mujarabu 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 sana katika tiba za kisukari. Lakini dawa nyingine vile vile miongoni mwa dawa nzuri kabisa inaitwa alkitani. Pata dawa inaitwa kitani. Mbegu zake hizi ni nzuri na ni mujarabu kabisa na hazina shaka. Lakini pia dawa nyingine inaitwa hulba. Hii hulba ni moja kati ya dawa nzuri vile vile za kisukari. Hizi zote ninazokutajia ni mchanganyo, ni lazima uende ukazichanganye, alafu ndipo unaweza kutuanga na kusaga vizuri na kuweza kupata dawa inakuwa ni moja. Lakini dawa nyingine tena inaitwa firga. Hii firga mara nyingi sana pia inaweza ikapatikana Tanzania kidogo kwa shida, lakini hii dawa unaweza sana ukaipata katika miji kama ya Kongo. Dawa hii unaweza ukaipata miji ile. Pia firga hii nayo inaingia miongoni mwa madawa ya kisukari. Lakini dawa nyingine ya mwisho kabisa ambayo pia ni moja kati ya dawa nzuri za kisukari na ni moja kati ya dawa zinazostahiki na zinazofanya kazi katika tiba za kisukari inaitwa lisanul usfur. Jitahidi upate dawa inaitwa lisanul usfur. Ni dawa moja nzuri na ni mujarabu kabisa, haina mashaka ndani yake. Lakini basi hizi dawa nilizokutajia utazikusanya zote kwa pamoja. Ukishazikusanya dawa hizi utazituanga upate unga mmoja. Kisha ukishapata unga mmoja wa dawa hii, hapo sasa utatumia ala riq. Utachota kijiko kidogo kimoja, utatia katika kikombe chako, utakoroga katika maji ya uvuguvugu yenye kamoto kadogo, afu utayanywa maji yale asubuhi kabla haujala kitu chochote. Utaitumia dawa hii. Lakini tahadhar ni kwamba kuwa na tahadhari moja, unapokwenda katika maduka ya madawa, maduka mengi ya madawa huuza dawa, hata kama mtu hana, yeye hukwambia tu kwamba dawa hiyo nayo, chukua hii hapa. Tuwe makini sana na wauzaji wa madawa, na hata we muuzaji unayenitazama, naomba pia kuwa makini na kuuza kwako. Muogope Mungu, ittaqillah, muogope Mungu. Fahamu kwamba ukimpa mtu kitu ambacho sio sahihi, Mungu atakwenda kukuhukumu siku ya Kiyama. Lakini pia sisi wanunuzi wa vitu hivyo tuwe makini. Mimi binafsi ambaye pia ni mjuzi wa haya madawa mengi, huwa ninakwenda katika maduka namwambia mtu nipe dawa fulani, ananipa nyingine. Nikiitazama namwambia hii ni dawa gani? Ndio hiyo hiyo uliyosema. Namwambia hii sio hiyo, hii ni dawa fulani, hii ni dawa fulani. Anakwambia basi anapokea wakati mwingine kwa aibu, alafu anairudisha, anakwambia hapana, ile bana ustadhi sina, samani bwana, nilikuwa nina mawazo. Mtu anakwambia nilikuwa sina. Kumbe mtu anapokuwa hana, ili tu apate kuto kurudi ile pesa yako, analazimisha akupe dawa nyingine kwa kufahamu kwamba pengine haujui. Sasa ikiwa yeye haujui madawa, alafu unakwenda kuvamia kununua madawa, unaweza ukakuta unanunua katika dawa ulizonunua dawa tatu sio za kweli au dawa nne sio za kweli, alafu zingine za kweli. Hii inakuwa ni changamoto na inakuwa ni shida sana. Hii inakuwa ni changamoto na ni tatizo sana. Mfano, unakwenda katika duka unanunua dawa ambazo sio za kweli, alafu unakuja unatengeneza, zinaweza zisikutibie, ukalalamika kwamba sijapona, tiba za Mtume sio za kweli, au zinaweza zisikutibie bali zikakuongezea maradhi mengine, kwa sababu umeingiza dawa ambapo katika zenye kutibu ugonjwa ambao wewe hauna, lakini wewe umeingiza dawa za maradhi ambayo wewe huna, zikakuletea madhara mengine. Kwa hiyo ninachokuomba hala hala, ewe Muislamu, ewe Mkristo, ewe mpigani, ewe Shinto, ewe Buza, ewe Judaism, mtu wa dini yoyote, ili mradi tu wewe ni binadamu, Hakikisha unakwenda kutafuta dawa kwa usahihi wake, na kama hauzijui dawa ni bora uwatafute wenye kuzijua, alafu wakuelekeze, wakuongoze mpaka katika maduka, wakuthibitishie kwamba hii ndiyo ulioisikia kwa ustadhi ameitaja. Kwa hiyo nafikiri utakuwa umepata somo zuri na utakuwa umejifunza kitu kikubwa. Lakini pia vile vile mimi kama mimi nafanya tiba nyumbani kwangu na natibia wagonjwa wa kisukari, na yoyote anayetaka tiba ya kisukari, kama unataka kujitibia mwenyewe, elimu nimekupa, nenda madukani katafute dawa ujitibie. Vile vile kama unataka kutibiwa na mimi, basi nipigie simu kwa nambari ya 0713 52 19 44, alafu nipigie katika WhatsApp au kawaida nipigie, nitakuelekeza, nitakutibia kwa kutumia dawa ambazo nimeziandaa mwenyewe, zipo nyumbani, hazina shaka, ni kuchukua na kukuletea sehemu ulipo ambapo utakapokuwa unahitajia dawa hii. Lakini vile vile sio dawa za sukari tu peke yake, bali mimi ni daktari, nina uwezo wa kutibu maradhi mbalimbali, maradhi ya kisukari, maradhi mbalimbali unayoyajua wewe pengine na usiyoyajua wewe, hata maradhi ya kishaitani, hata maradhi ya majini, hata maradhi ya kishirikina, ya kichawi, manuksi, mamikosi, mabalaa na vitu mbalimbali ambavyo wewe huvipendi katika mwili wako, tuna uwezo wa kuweza kuvifanyia tiba hapa hapa ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ndani ya mikoa yetu mbalimbali ya Tanzania na hata nje ya nchi ya Tanzania. Mimi binafsi nimekuwa nikisafiri sana kwa ajili ya kwenda kufanya tiba, na binafsi yangu huwa sitaki shida wala sitaki tabu. Biidhnillahi alkarimu, mtu yoyote ninayemfanyia tiba kwa upande wangu mimi huwa namtanguliza sana Allah, na huwa ninajitahidi kuswali rakaa mbili kwa ajili ya kumfikishia Mungu na kumwomba, na vile vile kwa sababu ninajua tiba zote anazitoa Mungu. Hii kwangu mimi ni sababu tu, na elimu ya Mtume ni sababu tu, lakini tiba na ponyo analitoa Allah subhanahu wa ta'ala. Kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu kama Uncle K. Niseme tu kwamba jitibu kupitia Mtume Muhammad, jitibu kupitia wana wa chuoni, na ujitibu kupitia Ustaz Uncle K almaarufu au Muhammad Kundya. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.